Basi maaskari walipokwisha kumsulubisha, wakatwaa mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kila askari fungu lake na kanzu. Na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa nzima toka juu. Basi wakaambiana,
Tusiipasue, lakini tuipigie kura itakuwa ya nani.
Lipate kutimia andiko lisemalo, waligawana mavazi yangu, na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake Maria wa Kleofa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake,
Bi mkubwa, huyu ndiye mwana wako.
Alafu akamwambia mfuasi,
Huyu ndiye mama yako.
Na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Nina kiu.
Palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki, nao wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya maji, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kupokea siki, akasema,
Yametimia.
Akainamisha kichwa, akatoa roho. Basi Wayahudi, kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabato, kwa maana siku ile ya Sabato ilikuwa kubwa, wakamwomba Pilato miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja wakamvunja miguu wa kwanza, na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipofikia Yesu, wakimwona amekwisha kufa, hawakuvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji.
Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka ili andiko litimie, hamtamvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yusufu wa Arimathea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi. Pilato akakubali, naye akaja akauchukua mwili wa Yesu. Na Nikodemo yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratili ya za manemane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautoa mwili wa Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubishwa palikuwa na kabustani, ndani yake kaburi jipya, ambapo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndipo walipomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu, na ilikuwa si